Asifiwe. Topic yetu ni New Testament example of active faith, na ninajua tunapenda watu wengi kuania mambo, tukuwe wa kwanza katika kutenda jambo, na ukiangalia kuna hadithi ambayo niko nayo ya msichana ambaye hakuwa mdogo sana na hakuwa mkubwa. Alikuwa ako safarini na wenzake, lakini wenzake wametoka kuteka maji masaa ya jioni. Vile wakienda wametoka kuteka maji, walikuwa wakipita haraka haraka, lakini yeye yuko polepole, mwendo ule ule, anaenda polepole. Wengine wanasema mwendo wa aste aste. Bwana asifiwe. So wakawa wanamuuliza, mbona uko polepole? Timu ya kwanza imekupita, timu ya pili imekupita, timu ya tatu imekupita, mbona uko polepole? Hakujibu kitu, alismile. Ukaja wazee wengine wakamuuliza, na wewe uko polepole, timu ya kwanza imekupita, ya pili imekupita, ya tatu imekupita, ya nne imekupita, mbona uko polepole? Si uharakishe kama wasichana wenzako, ama wewe ni wale wavivu? Akasmile, hakuwajibu, wakapita. Walienda kuongeaongea naye kidogo, akaona huu mwendo hapana, huu mwendo hapana, huu mwendo. Wakaamua kuondoka mbio, wakaenda. Kukaja kanyanya kengine kazee sana kakongo, kakamuuliza tena kwa smile, kakamwangalia kakacheka, mzee, msichana wangu, mjukuu wangu, wewe ni kama mjukuu wangu ama ni kama kitukuu changu? Nikuulize, uko polepole sana, hebu niambie siri ya hii polepole ambayo unaenda nayo. Msichana akasmile akamwambia, ah, wameniuliza vizuri kwa upole, mimi niko pole. Na vile wanaenda ni mwendo huyo nyanya, polepole tu, polepole tu. Akamwambia, umeniuliza vizuri na mimi nitakujibu vizuri. Akamwambia, kile nimekibeba hapa kwa hii ndoo si maji kama wale, nimebeba mayai. Bwana asifiwe. Nimebeba mayai na mayai haya nimeyabeba, yai moja liko ghali kushinda mitungi ile ya wale mitungi mitano. Na kweli alipoinama hivi nyanya aliona mayai yamejaa katika ile ndoo. Bwana asifiwe. Yai moja sasa hivi pesa ngapi? 20 bob. 20 bob sasa hivi mitungi mingapi ya maji? Minne. Unaweza kulinganisha mtu ambaye amebeba mayai 100 na mwingine ana mtungi wa shilingi 5? Unaweza kulinganisha? Huwezi kulinganisha. Bwana Yesu asifiwe. Najua umechukua muda kusoma kuhusu imani, nikikufundisha kuhusu imani, na tumeenda polepole polepole tukipiga hatua kuhusu imani, na tumesoma kuhusu imani kwa muda mrefu, na ningependa tufahamu hili ya kwamba kuna imani ya Agano la Kale na kuna imani ya Agano Jipya. Amen. Imani ya Agano la Kale ilikuwa Mungu anakumbuka watu. Nataka tuelewane vizuri. Imani ya Agano la Kale ilikuwa Mungu anakumbuka watu, lakini katika Agano Jipya Mungu yuko na sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina Imanueli maana yake nini? Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale watu wanaamini ya kwamba Mungu alikuwa akisahau watu na alikuwa akiwakumbuka wakati fulani. Ndio maana maandiko anasema pia, na ni Musa aliandika katika kitabu cha Mwanzo, akasema na Mungu akamkumbuka Nuhu katika safina baada ya gharika, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Imani ya Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya tunaamini ya kwamba Mungu anatenda tena, ako na sisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I want to give you an illustration from the New Testament which demonstrates Faith is. Let's look at the passage of scripture in Luke chapter 5. Tutasoma hiyo Luke chapter 5. First, we have the story of Luke chapter 5 of a man who was brought by four friends to Jesus. Luke chapter 5 verse 18 to 25. Luke chapter 5 verse 18 to 25. Inasema hivi, Luka mlango wa 5 fungu la 18 mpaka fungu la 25 inasema hivi: na tazama, wakaja watu wakamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakitaka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake, yaani Yesu. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakashusha wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Fungu la 20. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, "Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa ni Mungu peke yake?" Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, "Mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi." Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, "Ondoka, jitwike kitanda chako, uende zako nyumbani kwako." Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Mungu alibariki jina lake. Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna watu ambao walikuwa wakimchukua mtu wakimpeleka kwa Yesu. Huyu mtu alikuwa amepooza, sijui alikuwa amepooza miguu yote, alikuwa amepooza mwili wote, sijui alikuwa katika hali gani, maana mimi sikuwepo, ninasoma katika maandiko. Na huyu mtu alipokuwa amepooza, wale watu walimwonea huruma na wakahatarisha maisha yao. Sijui wale watu walikuwa ni mafundi wa mjengo ama walikuwa si mafundi wa mjengo, lakini walipanda hekaluni, wakapanda hata wakatathmini pale penye Yesu amesimama wakiwa juu. Bwana asifiwe. Na yangu ni mawazo ninajiuliza sana na kutafakari, how comes hawa watu walitoa matofali huko juu kweli, tena wanateremsha kitanda? Bwana asifiwe. Yapiga mahesabu, kitanda cha huyo mtu ni kama kilikuwa ukubwa gani? Huyo mtu alikuwa amebebwa, piga hesabu yako, ni kama ukubwa gani? Vitanda vile vidogo ni ukubwa gani? Taja kama machela 3 by 6, 4 by 6. Matofali ya 4 by 6 si ni ukubwa mkubwa sana? Leo ukasema kuna room umejenga na jiwe, wataka kubomoa mlango wa 4 by 6 ama 3 by 6, hiyo tu.
Ndiyo mlango. Unaweza chukua siku ngapi? Siku ngapi? Lakini nashangaa Yesu alikuwa yuko ndani ya hekaluni na watu wanabomoa huko juu ili waingize mgonjwa huko juu. Yale matofali hayakuwa na mchanga. Huku mchanga hukumwagikia Yesu. Sielewi mimi, hebu nielezeni. Maana sasa nimeanza kushangaa. Napata ufunuo tofauti na ile neno nilikuwa nimeandika. Leo nimejiandaa nalo. Yaani watu wamepandisha mgonjwa na kitanda juu ya hekalu. Na maandiko yanasema wakatoa matofali wakamteremsha na kitanda chake mpaka mbele ya Yesu. Maandiko hayasemi kwamba alichukua muda gani ama walichukua muda gani kubomoa yale matofali, lakini nashangaa haya matofali lazima alikuwa na vumbi, lazima aliangusha ama aliangusha vijiwe. Bwana asifiwe. Lakini hao watu wakamteremsha yule mgonjwa, maandiko anasema mpaka mbele ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie verse 23. Verse 23 inasemaje? 23 inasemaje? Twende verse 21. Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana. Kwa hivyo turudi nyuma, verse 20. Naye alipoiona imani yao, twende verse 19. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani. Verse 19, narudia. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakamshusha, wakafanya nini? Wakampisha katika nini? Matofali juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Yaani ile hekalu lilikuwa limejengwa na matofali mpaka yale matofali ilikuwa imewekwa nini? Kulikuwa na chuma wakati huo? Sijui, si kuweko, lakini walikata size ya kitanda. Ilikuwa kitanda ni cha 4 by 6, sijui. Kilikuwa kitanda ni cha 3 by 6, sijui, lakini wakamteremsha yule mgonjwa mpaka mbele ya Yesu pale alipokuwa amesimama. Amen. Amen. Narudia tena verse 19. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, wakapanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya nani? Unaona picha gani hapo? Hebu leta picha. Tuko hapa sasa, kuna matofali yamepangwa hapa juu. Yale matofali mnaona yakitolewa, kutamwagika mchanga, kutamwagika mchanga? Kutakuwa na vumbi, hakutakuwa na vumbi? Okay, Biblia inasema kwamba walikuwa ni mafundi wale wenye kufanya hiyo kazi ya kubomoa matofali ama kupisha matofali. Maana matofali si kama nguo utafanya namna hii, sijui kama tunaelewana. Bwana asifiwe. Unaweza fanya matofali namna hii? Lazima ufanye nini? Walikuwa na tindo, walikuwa na nyundo, na wakabomoa na vibuyu vile vya kubomoa, wakagonga mpaka wakabomoa, wakamaliza kubomoa na wakamteremsha yule mgonjwa pale mbele ya Yesu. Bwana asifiwe. Verse inasemaje? Naye alipoiona imani yao alimwambia, ee rafiki, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Alipoona imani yao alimwambia yule mgonjwa, ee rafiki, umesamehewa dhambi zako. Masadukayo, Mafarisayo, waandishi wakaanza kuhojiana, ni nani huyu ambaye ana amri juu ya kusamehe dhambi? Yesu akajua hoja zao, Asifiwe. Aliwajibu namna gani? Verse 20 aliwajibu namna gani? Ama ni verse 21 aliwajibu namna gani? Kuna mtu tuko pamoja? Kuna mtu tuko pamoja? Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu, verse 22, alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini moyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende zako? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi, alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, jitwike kitanda chako uende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokuwa amelalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waonaje hiyo scenario wakati hujiwezi, alafu mtu aje akwambie umesamehewa dhambi zako na umeokoka na Yesu ni Bwana, na wewe uko mgonjwa haujiwezi, ama umeparalyze, umepigwa na stroke. Najua watu wanashindwa kutofautisha neno stroke na shock. Shock ni mshtuko. Shock ni nini? Ambao unakuanga ndani ya mtu. Shock. Ile ya stima sio shock, ni shock. Haya maneno mawili yameshinda kutofautisha watu. Alafu kuna stroke. Maandiko anasema huyu bwana alikuwa amepooza. Basi alikuwa amepooza, alikuwa hawezi kutembea. Ni kama ulikuwa ukimgonga hivi, alikuwa hasikii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani hapa ashawahi lala alafu akiamka akasikia amekufa ganzi? Akigonga gonga hapo anasikia ganzi zimekufa, anasikia hata hasikii kitu hapo. Nani ashawahi? Nani ashawahi? Ilikuwa ni hivyo. Sasa imagine mtu alikuwa amepooza mwili mzima. Angeweza kutembea? Angeweza kutembea? Angeweza kusimama? Hangeweza kusimama. Lakini ameletwa na marafiki zake, wamembeba kwa kitanda, wakamteremsha mpaka mbele ya Yesu. Yesu alipoona imani yao, alimwangalia yule mwenye kupooza, akamwambia, rafiki yangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapo katika mchana wa leo, uliokoka ukasamehewa dhambi zako, lakini bado uko na kupooza kwako katika maisha. Unaweza kuwa umepooza katika biashara, unaweza kuwa umepooza katika jamii, unaweza kuwa umepooza kimaendeleo, unaweza kuwa umepooza kimahusiano, unaweza kuwa umepooza kwa ajili ya magonjwa. Nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu alimwambia yule mtu umesamehewa dhambi zako, lakini wale maandishi na Mafarisayo na Masadukayo wakawa wanahojiana. Kama wewe kutoka ulipopokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, mpaka leo kuna mambo unahangaika nayo. Maana Mafarisayo ni yale mawazo yako, Mafarisayo ni zile dhana zako, Mafarisayo ni ile shaka ulio nayo. Wanaongea ndani yako, wanasema ni kweli nimesamehewa, lakini mbona sitembei? Mbona bado hali yangu ni ile? Mbona bado sina pesa? Mbona bado sipati mume wa kunioa? Mbona bado sina kazi? Mbona bado biashara yangu haisomi? Mchana.
Mchana wa leo Yesu anakuambia ondoka, jitwike kitanda chako uende zako. Amen. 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 Mimi sijui unapitia hali gani. Unaweza kuwa una ugonjwa unakusumbuanga kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kuna wengine hatulali kabisa, hatulali usiku kucha, twasumbuka usiku kucha. Wengine wanalala mpaka wanakoroma, lakini wakiamka asubuhi kazi hawana. Wengine wanalala vizuri, lakini asubuhi kumekucha, anataka kwenda shule, lakini anakumbuka anadaiwa shuleni. Bwana asifiwe. Sijui unapitia hali gani mchana wa leo. Bado umepooza, bado uko hapo, lakini umepooza. Kuna maombi uko nayo, kuna hoja ambazo uko nazo ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Verse 21 inasemaje? Verse 21 inasemaje? 21.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana.
Basi wale waandishi na wakaanza kufanya nini? Wakawa na hoja. Wewe umesamehewa dhambi zako, lakini mawazo yako bado yako na hoja ndani kwamba ni kweli nimesamehewa, lakini mbona siondoki nikatembea? Mbona sipati karo ya shule? Mbona sipati pesa? Mbona biashara yangu haisongi? Mbona maisha yangu ni mabaya? Na mawazo, hoja ziko wapi? Kwenye mawazo. Yesu anakuuliza leo, ni lipi lililo sawa? Ni kusema umesamehewa dhambi zako ama ondoka ujitwike godoro? Yesu anakwambia hivi mchana wa leo, ondoka, jitwike kitanda chako uende zako. Amen. Amen. Haina tofauti na kusema ya kwamba huo ugonjwa ulionao umepona kuanzia saa hii. Huo ugonjwa ulionao umepona kuanzia saa hii. Hiyo shida uko nayo imeisha kuanzia saa hii. Hayo matatizo ulionayo yameisha kuanzia saa hii. Hiyo biashara yako ulionayo imefufuka kuanzia saa hii. Na wateja wanajipanga vile watakuja kwako. Bwana asifiwe. Tupokee kwa kujipigia makofi na mpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Uko hapa tu, lakini shuleni ukiangalia haushiki, haushikanishi shuleni. Hata mwalimu akiongea unajiuliza, huyu mwalimu atamaliza kuongea saa ngapi? Hata vile nahubiri hapa ama nafundisha, unajiuliza huyu pastor atamaliza kuhubiri saa ngapi? Maana nikitoka nje tu asha atanirudisha ndani. Atamaliza saa ngapi? Haushikanishi kile ninachokufundisha. Kuanzia leo utaanza kushikanisha network katika jina la Yesu. Wale mlikuwa mulali, kuanzia leo mtalala mpaka mkorome katika jina la Yesu. Wale mlikuwa mnaminywa, mtaanza kulala popote mpaka asubuhi kwa amani ya Yesu. Hayo magonjwa yameisha, hayo magonjwa yameondoka, hayo matatizo yameondoka, hiyo chuki imeondoka, hiyo biashara imenawiri katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hali ile uliyokuwa nayo imeisha, iliisha. Nasema hiyo hali uliyokuwa nayo imeisha, imepita, shida zimekwisha, matatizo yameisha, aibu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie kii kidogo hapa, gusa kidogo.
Tosha, usipige. Pale Kalvari yote yamekwisha. Bwana asifiwe. Na nataka nikushauri, maana unaweza toka hapo kwa kutana na shaka. Bwana asifiwe. Ukajiuliza, si pastor amesema imeisha hii, bado imerudi. Kumbuka huo wimbo, imba pale Kalvari yote yamekwisha. Imba hiyo kwa ukemee katika jina la Yesu, na useme pastor amefasiri, pastor ametabiri, amesema imekwisha. Na wale ambao wazazi wenu wako katika hali ya umaskini, umaskini na wawina, wengine wananuka njaa, kuanzia sasa pesa ziwatafute katika jina la Yesu. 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 Biashara zikanawiri katika jina la Yesu. Zile biashara ambazo zimelala, naona zimeamka, naona zimeamka, naona zimeamka, naona zimeamka, naona zimenawiri, naona wateja wanapishana katika milango, katika mauzo, wanaleta pesa. Amen. Hakuna kukaukiwa tena. Bwana asifiwe. Na wale mko hapa mnategemea watu, wale wanaowategemea watawaletea chakula kama kawa. Bwana asifiwe. Inua mikono yako, pokea katika jina la Yesu. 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 Hiyo mikono ikajae upako kuanzia sasa, ikajae anointing katika jina la Yesu. Ukifika kwa nyumba yako, guza mlango wako, sema napaka damu ya Yesu katika huu mlango. Wana wa Israeli walikuwa wachinje mwanakondoo, wakapaka katika miimo ya milango. Walipopaka pale, ule roho wa kifo alipokuja, aliruka ile nyumba, aliruka ile nyumba. Maroho ya umaskini yakija, yatakuta damu ya Yesu. Inua tena mikono yako, damu ya Yesu ikajae katika mikono yako. Damu ya Yesu ikajae katika mikono yako. Ukifika nyumbani, gusa mlango, sema napaka damu ya Yesu. Watu wataona ni kama wewe ni mwenda wazimu, lakini sema napaka damu ya Yesu, napaka damu ya Yesu. Kama ni vitabu ukianza kuandika unachanganyikiwa. Wale ambao ni wanafunzi, ukifika nyumbani, gusa vitabu vyako, sema vitabu nazipaka damu ya Yesu, napaka hivi vitabu damu ya Yesu, napaka hivi vitabu katika jina la Yesu, napaka damu ya Yesu, huu mkoba na upaka katika jina la Yesu, hizi kalamu nazipaka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mkifika kwa vitanda pale mnapolala, unaweza kuja ukaingia na mtu, lakini akaenda kwa kitanda chako akafanya mambo. Enda uguze kitanda, sema hiki kitanda na kipaka damu ya Yesu, na kipaka damu ya Yesu, na kipaka damu ya Yesu, na kipaka damu ya Yesu. Wale ambao mko na biashara, mkiamka kesho asubuhi, haijalishi mikono yenu iligusa nini, lakini ukifika katika biashara, aidha ni biashara yako ama umeajiriwa, gusa milango, gusa milango, funika milango katika jina la Yesu. Paka damu ya Yesu, paka damu ya Yesu. Iwe biashara ni yako, iwe umeajiriwa, paka tu katika jina la Yesu. Sema nalikalisha jina la Yesu kila mahali nitakapokanyaga. Bwana asifiwe. Tuangalie verse 20 na verse 24 inasemaje? Verse 20 na verse 24 inasemaje? Eh?
Kuna mtu anaweza kusoma verse 20 na verse 24? Aha. Soma. Luke chapter 5 verse 20 na verse 24.
Naye alipoiona imani yao,
Naye alipoiona imani yao,
alimwambia,
alimwambia,
"Je, rafiki,
"Ee rafiki,
umesamehewa dhambi zako."
umesamehewa dhambi zako." Amen. Amen. Hata wale watoto ambao mko hapa, wazazi wenu waliwaachilia mkaja hapa, si ndio? Wazazi wenu waliwaachilia mkaja hapa. Hiyo ni imani ya wazazi wenu, nyinyi kufika mahali hapa. Na mimi nawaangalia kama yule mtu aliyekuwa paralyzed, nawaambia mumesamehewa dhambi zenu, mumesamehewa dhambi zenu. Wazazi wenu wamewaleta, lakini mimi nawaambia mmesamehewa katika jina la Yesu. Na hakuna tofauti ya kusamehewa na kubarikiwa. Kusamehewa ndiyo kubarikiwa, kusamehewa ndiyo kuponywa. Wale mlikuwa mnaumwa na mbavu, mlikuwa mnaumwa na migongo, mlikuwa mnaumwa na macho, mlikuwa mnaumwa na tonsils, kuanzia sasa naachilia uzima katika maisha yenu. Naachilia uzima ndani yenu, naachilia uzima ndani yenu, naachilia uzima ndani yenu. Kuanzia sasa mmepona. Wale walikuwa na high blood pressure, wazazi wao walikuwa na high blood pressure, kuanzia sasa ikanormalize. Kuanzia sasa ikanormalize. Kuanzia sasa ikanormalize. Kuanzia sasa ikanormalize. Angalia verse 24 inasemaje? Verse 24. Verse 24.
Lakini mpate kujua ya kwamba
Lakini mpate kujua ya kwamba
Mwana wa Adamu anayo amri
Mwana wa Adamu anayo amri duniani
duniani ya kusamehe dhambi.
Ya kusamehe dhambi, na amekwisha kusamehe. Amen. Ehe, umemaliza.
Alimwambia yule mwenye kupooza,
Alimwambia mwenye kupooza na kuambia,
nakwambia, ondoka ujitwike kitanda chako,
ondoka ujitwike kitanda chako. Ehe,
ukaende zako nyumbani kwako.
Ukaende zako nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si mmekuja na akili zenu? Si mmekuja na mawazo yenu? Haya mawazo yenu, hizo akili zenu ndio vitanda vyenu, ndio pale imani yenu imelalia. Mumepooza wengine. Kuanzia sasa nataka mjitwike hizo vitanda vyenu, mutaenda nyumbani kwenu mkiwa wazima. Kuanzia sasa mnaenda mkiwa wazima, mnaenda mkiwa wazima, mnaenda mkiwa wazima, mnaenda mkiwa wazima. Wale ambao wazazi wenu hawako hapa na ni wagonjwa, na watabiria uzima katika jina la Yesu. Natabiri uzima katika maisha yao, natabiri uzima katika maisha yao, natabiri uzima katika afya zao. Huu mkono ulionyosha na nyosha ishara ya kuwaekelea. Yesu alisema mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ninapowekelea ni wao naekelea katika jina la Yesu. Watu waone matendo haya wakamtukuze Mungu aliye mbinguni. Amen. Amen. So, nataka niwaulize swali. Ni imani ya nani iliyomponya huyo mwenye kupooza? Ha? Alikuwa na imani? Umesema kitu. Kama anasema imani yake. Turudi kwenye maandiko. Verse 20. Turudi katika maandiko. Tuangalie maandiko, sitaki kukosoa mtu. Ni imani ya nani iliyomponya yule aliyekuwa mgonjwa? Soma.
Naye alipoiona imani
Verse ngapi hiyo?
Naye alipoiona
imani yao,
imani yao, waliomleta, waliopisha matofali, alipoona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, "Umesamehewa." Malizia kusoma. Naye
"Ee rafiki,
Rudia mwanzo vizuri.
Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "Ee rafiki,
Alipoiona imani yao, hao ni kina nani? Hao ni kina nani? Waliofanya nini? Waliombeba wakampandisha juu. Bwana asifiwe. Nyinyi mnaweza pandisha mtu na kitanda kutoka hapa chini mpaka pale juu, mkampandisha hapo juu, mnaweza nyinyi? Hebu ongeeni vizuri. Bwana asifiwe. Mulika na hiyo kamera hapa. Bwana asifiwe. Muje hapa pamejaa, na mimi niko hapa madhabahuni. Muje mpaka hapa nje, mpandishe mtu hapa kuanzia hapa chini, mpandishe mpaka hapa pale, mkifikisha hapo pale na yeye hapo kwa mabati, mkipiga juu ya hizi mbao, muje mpaka hapa, muje mkate hapa vizuri, mumteremshe mpaka hapa chini. Ni imani kidogo hiyo? Nauliza, ni imani kidogo? Ni imani kubwa. Na Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, "Umesamehewa dhambi zako." Bwana asifiwe. Hata nyinyi mmesamehewa dhambi zenu, mmesamehewa dhambi zenu, mmepata uzima katika jina la Yesu. Kwa kuanzia sasa mmesamehe. Bwana asifiwe. We also know that the man who was bedfast had faith because when Jesus said to him, "Raise up," he wasn't any better. He was lying there just as helpless as he ever was. Instead of trying to get up, he could have said, "Why not? Didn't you see them carry me in here? I cannot possibly get up. You have to heal me first." Yule mwenye alikuwa amebebwa pia alikuwa na imani. Iwe ni imani kidogo, iwe ni imani kubwa, alikuwa na imani. Maana Yesu alimwangalia akamwambia, "Ondoka, jitwike kitanda chako, uende zako nyumbani." Alikuwa na imani, na badala yeye angebishana akasema, "Wewe hunioni? Hata huoni hao watu wamenibeba mpaka juu, watu wameniteremsha mpaka hapa chini, huoni mimi siwezi kutembea?" Yeye hakubishana, aliamua kusimama. Hakusema ya kwamba niponye kwanza, niguse kwanza. Unajua watu wanataka waguswe. Bwana asifiwe. Wanataka waguswe. Tena waimba ule wimbo wa kusema niguse tena. Wanataka waguswe. Si lazima uguswe. Yesu anasema umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako na uende zako. Bwana asifiwe. Na msianze kuniangalia mseme, "Pastor, hutugusi." Si utuguse kwanza. Kama ule Mkamba alimwambia Mungu, "Wewe Mungu, ngusa roho yangu, lakini pesa yangu kwa mfuko usinguse." Hakutaka kutoa sadaka. Akasema, "Mungu, ngusa roho yangu, lakini pesa yangu usinguse." Anguse wapi? Roho, si roho, roho. Akataka aguswe tena. Huyo hakusema niponye kwanza, na alikuwa na haki ya kusema aguswe. Alikuwa na haki ya kusema niponye kwanza ili nisimame, niponye kwanza. Lakini yule mtu alikuwa hajawahi kwenda muda mrefu. Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako, uende wapi? Nyumbani." Huyo mtu anaonekana alikuwa na kwake, alikuwa mtu mzima. Verse 25, soma verse 25. Onekana alikuwa na kwake.
Alikuwa na nyumba yake, alikuwa na watoto wanamtegemea, alikuwa na mke, kama alikuwa na watu wawili watatu, sijui, sikuwepo ndugu zangu, hajaandikwa hapa, mimi sijui. Kila najua na aliambiwa jitwike kitanda chako uende zako. Verse 25 inasemaje?
Mara hiyo akasimama mbele yao,
Mara hiyo akasimama mbele yao,
akajitwika kile alichokilalia.
Akajitwika kile alichokuwa, yaani ni machela sijui, sikuwepo, ni godoro sijui, sikuwepo, ni kitanda sijui, sikuwepo, lakini akajitwika kile alichokuwa amefanya nini? Amefanya nini?
Akaenda zake nyumbani
Akaenda zake nyumbani kwake, alikwenda kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu hapa ambaye hawezi kaa kwake, kuanzia leo ajitwike kile alichokuwa amekilalia, arudi kwake. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Leo unarudi kwako, leo unarudi kwenu. Hapo ulikuwa huwezi kulala, hapo kulikuwa na wachawi, hapo watu wanaminywa. Bwana asifiwe. Mnakumbuka kwa crusade vile niliwaambia, yule mzee alikuwa na mke wake, aliminywa usiku mpaka akaachilia mashonde, mpaka akaamsha mke wake akamwambia, amka, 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 simama hapo, simama hapo, na usiwashe taa. Akatoa akakunja vizuri, akaenda akatupa huko, na alafu akaenda chooni akajifanya ile imepata maji ile shit. Akamwambia mke wake, tandika ingine. Ilikuwa ni kujitetea, lakini alikuja akanielezea, pastor, nimeminywa mpaka nikaachilia makonge. Hapo ulikuwa huwezi kulala, sasa utalala katika jina la Yesu. Sasa utalala katika jina la Yesu. Utalala usingizi mno, sio usingizi mwembamba, utalala mno. Bwana asifiwe. But no, when Jesus said, "Raise, take up thy bed and walk," the man with the palsy began to move. And when he did, healing was the result. Amen. Amen. If he had refused to act on the word of God, word of the Master, he would not have received healing. But because he acted on what Jesus said, he did receive his healing. Amen. Nataka kufanya hivi. Simewatabiria? Si nimewatabiria? Kile mlikuwa hamwezi, sasa mwanze kukifanya. Si yule mtu alikuwa hawezi kutembea, lakini kwanza alipoambiwa jitwike kile alichokuwa amelalia, akajitwika kile alichokuwa amelalia. Aliambiwa jitwike kitanda chako, akajitwika kile alichokuwa amekilalia. Tufuate maandiko. Aliambiwa jitwike kitanda chako uende zako, yeye akajitwika kile alichokuwa amekilalia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale mko hapa, kile kitanda unalalianga unaweza kibeba wewe? Hebu niambie, niambie, unaweza kukibeba? Mwana wa Adamu alitoa nguvu, alitamka, jamaa akabeba kitanda. Hiyo kitanda ambayo huwezi inua wewe, nasema hicho kitanda chenye huwezi kuinua, hicho kitanda chenye huwezi kuinua. Si mnasema vile vitanda mnalalianga hamwezi kuinua? Yule alibeba. Wote ni kama kuna kitu kisichoeleweka. Yaani unapata nguvu za uponyaji. Ukiona mtu ametoka kugonjeka ndio amepona, mnasema wacha apone vizuri. Bwana asifiwe. Mnasema wacha apone pone vizuri, wacha apate pate nguvu. Huyu akasimama na anachukua kitanda anajiteka. Kuanzia leo, kile chenye ulikuwa huwezi kufanya, usingoje upate nguvu, anza kukifanya katika jina la Yesu. Anza kukifanya katika jina la Yesu. Hiyo ni hatua moja ya kufanya kazi ama kufanyia kazi neno la Mungu. Amen. Kumbuka kichwa cha ujumbe kinasemaje? New Testament example of active faith. Amen.
Yaani katika Agano Jipya mfano mzuri wa imani ambayo inafanya kazi, na kuanzia leo imani ambayo umeipata itafanya kazi katika maisha yenu. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema. Simama kwa miguu yako.